Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wametangaza kumsajili mshambuliaji Donald Ngoma raia wa Zimbabwe akitokea Yanga ambako alikubaliana na klabu hiyo kuvunja mkataba wake. Hata hivyo, Ngoma anataraji kwenda Afrika Kusini wiki ijayo kufanyiwa vipimo vya afya ili kubaini ukubwa wa majeraha yanayomkabili. Ngoma amesaini mkataba wa awali na Azam FC akitokea Yanga ambako alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha hayo. Taarifa zaidi na Ahmed Ali.
Donald Ngoma tumeingia naye mkataba wa awali kuichezea Azam kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini katika mazungumzo yetu ambayo tumeongea naye ikiwa kama pre-contract ni kwamba tulichoamua ni kwamba Donald Ngoma baada ya kuingia naye mkataba huu wa awali tunampeleka Afrika Kusini wiki ijayo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up ya mwili wake na viungo vyake. Lakini niseme tu kwamba huyu ni binadamu. Kama tutakwenda kule baada ya majibu yake kupatikana ataonekana Donald Ngoma kwamba labda na matatizo haya na yale, sisi kama Azam Football Club tutamhudumia kwa maana kuweza kufanyiwa kile ambacho anatakiwa afanyiwe ili akipona aendelee na Azam Football Club.
Tofauti na ilivyokuwa kwa Haruna Niyonzima ambapo mashabiki wa Yanga waliumia kuondoka kwake, kwa Ngoma ni tofauti.
Kikubwa ni kwamba ni taarifa ambayo tulitaraji kwa sababu Yanga tayari walishamalizana naye, kwa maana kwamba walivunja naye mkataba. Na tulivunja naye mkataba kwa sababu aliongea kwamba yeye hawezi kucheza kutokana na majeruhi yanayokuwa na msibu. Kwa hiyo asingeweza tena kuitumikia klabu, na klabu ikaangalia kwa sababu kuendelea kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi ilikuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo walikubaliana pande mbili baina ya uongozi wa Yanga na yeye. Kwa hiyo ameondoka. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi namtakia kila la heri. Kama anaamini kwamba kule ndio sehemu sahihi wanaweza wakamfanyia tiba akacheza, basi namtakia kila la heri.
Kitu cha msingi ambacho mimi nakiona kwamba kama kweli kaondoka kwa dhamira kwamba ameondoka hapa ni majeruhi na hawezi kucheza mpira kama alivyowaambia viongozi wa Yanga na kama kuvunja mkataba naye, basi hata sisi tunamtakia kila la heri. Lakini kama ameamua kuja kututapeli na kuchukua pesa yetu na kuondoka kwa alikokwenda, tunamtakia safari. Waliondoka wengi namna hiyo hapa. Aliondoka Kavumbagu, kuna mtu aliondoka mmoja hapa akasema kwamba hawezi kucheza Yanga, Yanga haingani na hadhi yake, anaitwa Domayo, mpaka leo tunamsikia juu juu tu. Lakini pia tunamtakia la heri kama Haruna Niyonzima.
Ngoma sisi kaanza kutusumbua tangu Simba na Yanga. Anasema anaumwa, anatembea na tuwazi mji mzima, wakati tuna miezi 3 hatujawalipa mshahara. Yeye na Busu. Busu akagoma mechi iliyo ya Simba na Yanga, akaja JKT akasema anavaa jezi, mshahara umepatikana wapi? Umeelewa vizuri? Leo Ngoma kuja hapa, daktari anasema kwa vyombo vya habari huyu haumwi, yeye anasema anaumwa, anatembea na tuwazi. Mshahara wake milioni 6. Kwa hiyo mimi nasema kuondoka kwake ni faraja ya Yanga kwa sababu tulikuwa tunalipa kitu kama chuma ulete.
Donald Ndombo Ngoma alisajiliwa na klabu ya Yanga miaka 3 iliyopita akitokea Platinum FC ya Zimbabwe. Katika msimu huu wa ligi unaoelekea ukingoni, Ngoma ameshindwa kuitumikia klabu yake kwa sababu ya majeraha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.